Kucheza kwenye kombe la dunia la mwaka 2020 na 30, samahani, ruwazi ya mwaka 2030. Na bila shaka Rais William Ruto alikuwa kwenye hafla nzima ya Jamhuri Day na kusema kwamba kuna mipangilio kabambi ya kuhakikisha kwamba timu ya taifa Harambe Stars imefanya vizuri. Ni hapa taarifa ambayo tumekuandalia kuhusiana na kuwa Harambee Stars basi tukijipanga vizuri aise mwaka 2020 na 30 bila shaka itakuwa ni safi kabisa.
Mnamo Februari mwaka huu, shirikisho la soka duniani FIFA lilipiga Kenya marufuku ya kutoshiriki michuano inayoandaliwa na shirikisho hilo baada ya serikali kuhitilafiana na shughuli za shirikisho la soka hapa nchini FKF baada ya kufurushwa kwa Rais Nick Mwendwa kutoka afisini. Baada ya kuchukua hatamu za uongozi, Waziri Ababu Namwamba alisisitiza kuwa wizara yake itashirikiana vilivyo na shirikisho la FIFA ili kufikia makubaliano na kuondolewa kwa marufuku, kando na kupigana na kero la madawa ya kusisimua misuli.
We want right away to get onto this doping crisis. We have such a fine image as a sporting nation, and we cannot allow the greed, the misconduct of a few people to destroy this hard-earned image.
I also want to make it public that since I took office last Friday, I have been in consultation with the widest spectrum of stakeholders in this area. I have also been constantly on the phone with FIFA. Indeed, I have spoken to FIFA 5 times already. And I'll be on the phone with FIFA again immediately after this press conference. My conversation with FIFA has been about finding a consensual resolution to the impasse that has hindered the return of Kenyan football to normal.
Kwenye hotuba yake hii leo, Rais William Ruto ameashiria kwamba serikali yake itashughulikia masuala ya soka nchini kwa ushirikiano wa serikali za kaunti kupitia kwa ligi ya vijana kuhakikisha kuwa Kenya inashiriki mitanange ya kombe la dunia siku za usoni.
Through the revolutionary Talanta Hela plan, we will rebuild and monetize our sports and creative industry. As part of this plan, I will champion a grassroots football development program that will see national government work with county governments to invest heavily in youth football. Arrangements are at an first stage to launch a bottom-up football tournament to be contested by under 19 teams from all 47 counties.
Kadhalika, Ruto aliashiria kwamba serikali itapambana na kero la matumizi ya dawa ya kusisimua misuli kati ya wanariadha nchini.
On sports, my administration recognizes sports and the arts as a major industry that can employ millions of our youth and help grow our economy. This is why we have moved with speed to get our football back, to protect Kenya's proud athletes' pedigree from doping, and to streamline collection and distribution of royalties from our artists.
Rais William Ruto vilevile alidokeza kuwa Kenya itawania fursa ya kuandaa kipute cha mashindano ya Afrika almaarufu AFCON mwaka 2027.
In our Football Vision 2030, where we will target our Harambe Stars to play at the 2030 World Cup and Kenya to host the 2027 Africa Cup of Nations. Together, let us build Kenyan football from bottom, from the grassroots of our villages to the grand stage of the World Cup.
Ian Keitani, Look Up TV.
Yake Ian.